Bwana, movie letu linaanza bwana kwa kumcheki mshikaji ambaye anapelekwa kwenye gereza ambalo lilikuwa na ulinzi mkali kinoma noma. Huyu Mnyamwezi bwana anaitwa Tega bwana. Alafu mwisho wa siku story ambayo anaipata akiwa gerezani ni kwamba yeye alimuua mke wake. Mke wa mchizi bwana alikuwa anaitwa Fola, lakini mchizi alikuwa anapendana kinoma noma na mke wake. Kumbe bwana mchizi alifanyiwa msala wa makusudi bwana na mshikaji wake ili aende gerezani. Alafu mwisho siku atakapoenda gerezani mshikaji aende akadunde na mke wa mchizi. Bwana tunaona mshikaji akiwa gerezani akagundua picha lote na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Alichofanya mchizi ni kuamua kutoroka gerezani na kurudi uraiani. Bwana tunamwona mshikaji akiwa anatoroka gerezani bwana na mwanae mmoja hivi, na washikaji target yao kubwa ni kwenda kulipiza kisasi kwa ile situation nzima ambayo waliigundua. Picha yetu likianza bwana, tunaona mshikaji akiwa anapelekwa gerezani bwana. Gereza lenyewe lina ulinzi fulani mkali kinoma noma. Baada ya mshikaji kuwa anaingia, si unajua kawaida ya wafungwa bwana, wakawa wanashangilia pale wanapomuona mchizi mpya anakuwa ameingizwa gerezani. Bwana time ile pale mshikaji amefika, alikuwa analia kinoma, yani ana uchungu fulani wa nguvu sana, kwa sababu mshikaji alikuwa ajui ni kitu gani ambacho kimempeleka pale gerezani. Tunaona mshikaji bwana akiwa pale akiwa anaumia bwana, anakumbuka life yake ya nyuma. Mshikaji alikuwa ni mchizi fulani hivi ambaye alikuwa anaishi kinyamwezi kinoma na wana. Mshikaji bwana alikuwa anaishi na wanaye wakiwa na furaha kinoma noma. Sasa siku hiyo bwana akawa amekaa zake bwana, akawa anakumbuka yeye hakuwa na demu kabisa yani. Sasa mwana bwana tunamuona alikuwa na mchizi wake mmoja, mchizi wa karibu, na yule mchizi bwana alikuwa mshikaji wake kinoma noma. Huyu mshikaji bwana jina lake alikuwa anaitwa Tunde bwana. Walikuwa ni washikaji fulani yani, unajua ushikaji fulani ambao ulikuwa lako langu langu lako. Sasa tunamuona mshikaji Tunde pamoja na mwanae bwana walikuwa wanasoma masuala ya IT. Baadaye tunaona mshikaji bwana akaja kumpata yule mwanamke bwana ambaye alikuwa anampenda kinoma noma mshikaji. Tunamwona mshikaji Tunde bwana akawa anatazama tu jinsi ambavyo mshikaji wake Tega anapendwa na yule demu wake. Huyu bibie bwana anaitwa Fola bwana, alikuwa anampenda kinoma noma mshikaji wake. Sasa Tega pamoja na Tunde bwana walikuwa ni wana ambao walikuwa pamoja sana, walikuwa wanasaidiana kwenye shida na raha, yani ambalo linamkuta mwenzako na wewe kesho kutwa inakuwa hivi, wanasolve kwa pamoja. Tunamwona Tunde bwana akawa anapanga kwamba siku moja watakapomaliza shule waende wakafungue kampuni moja ya IT. Baada ya pale bwana tunaona washikaji bwana wakawa wanaendelea kuwa karibu kinoma noma. Mwisho wa siku wakawa wamehitimu shule bwana, picha za pamoja, alafu ya kutosha kwa pamoja. Baada ya pale bwana tunaona wakawa wanaagana bwana, tutakutana mtaani na kuendelea mitikasi mingine bwana. Tunaona Tunde bwana alikuwa ni mchizi fulani hivi ambaye alikuwa ni mchizi wa kishua. Pale pale mkoko bwana ukaja ukambeba mshikaji Tunde, afu mwanae bwana akaamua kuingia mtaani kininja ninja. Baada ya muda fulani kupita bwana, tunaona sasa mshikaji Tega bwana ndoto yake ikatimia, akafungua kampuni kubwa sana bwana ya IT kwa ajili ya kutengeneza application za kompyuta pamoja na application za vitu vingine. Kampuni ya mshikaji bwana ilikuwa inaitwa TGIT Solution. Mshikaji Tega solution zake zilikuwa zimeshakaa poa kinoma noma, alikuwa na bonge moja la hiyo kampuni yake. Bwana pale pale tunaona mshikaji akawa amepokea simu bwana ya mwanae Tunde bwana, yule mchizi ambaye alikuwa ni wa kishua, akamwambia kwamba wazazi wake walipoteza maisha kwa ajali ya ndege. Mshikaji akamwambia kwamba toka kipindi kile bwana maisha yangu yamekuwa mabaya kinoma noma. Basi mshikaji akamfuata mwanae bwana, alipofika akamwambia bwana, usiwe na noma mwanangu, tuenzetu tukafanye kazi pamoja kwenye kampuni yangu mimi ya IT Solution. Baada ya pale bwana tunamwona Tunde bwana akaenda kufanya kazi kwenye kampuni ya Tega bwana. Na hao washikaji wawili biashara ikakubali bwana, wakawa wanapiga mpunga mrefu kinoma noma. Baada ya muda fulani kupita bwana, tunaona mshikaji Tega alikuwa amepotezana na huyu bibi ambaye alikuwa demu wake zamani. Lakini time ambayo Tega na Fola walikutana bwana, wakaamua kubadilishana mawasiliano tena kwa ajili ya kuanza ukaribu wao upya. Wakawa wanapigiana simu bwana, wanapeana stori zote, yani mahaba yakarudi tena upya. Bwana tunaona Tega bwana akamwambia mwanae Tunde bwana ya kwamba mimi nataka kumuoa bibi ambaye anakwenda kwa jina la Fola. Kweli bwana mahusiano yao wao wawili bwana yakawa matamu kinoma noma bwana, wakawa wanapendana vibaya sana. Mapenzi yakawa matamu kinoma noma, kila mtu alikuwa anamkubali mwenzake bwana, kila mtu akikaa na mwenzake anaona yes, sasa hapa niko kwenye mahusiano ambayo ni mahusiano matamu kinoma noma. Bwana Fola akapata ujauzito bwana, kwa sababu mshikaji ana hela bwana, akaamua kumchukua bibie na kumsafirisha kwenda kujifungulia Marekani. Baadaye bwana wakarudi tena kuishi Nigeria, lakini wakawa wamepata mtoto wao wa kwanza bwana. Baada ya kuzaa mtoto bwana, tunaona mke wake na mchizi Fola bwana akawa amebadilika, yani amekuwa na design fulani hivi, analeta mambo fulani ambayo hayaeleweki eleweki. Bwana tunaona mshikaji bwana akaona hakuna noma bwana, akaamua kufanya party fulani vikubwa sana kwa ajili ya kumbukumbu ya ndoa yao. Mchizi Tega bwana kama surprise bwana akaamua kumpatia mke wake bonge moja la ndinga kama kumbukumbu fulani nzuri kwenye ile kumbukumbu yao ya ndoa bwana. Baada ya ndoa bwana wakarejea nyumbani, walikuwa na mizuka fulani hivi. Unajua watu ambao walikuwa kwenye kumbukumbu nini huwa kinafuata baada ya hapo. Tunaona mshikaji akawa anamiminia bibie kinywaji bwana, akawa anajipa moyo kwamba siku ya leo naamini kabisa mimi na mwanamke wangu mahaba yatakuwa moto moto vibaya mno.
Bwana mshikaji bwana akawa amekaa na bibie bwana, kila akitaka waruke debe tunaona bibie akawa na mikazo fulani hivi anamchanganya mchizi. Pale pale tunaona mshikaji simu yake ikawa inaita, lakini situation ambazo zinaendelea mshikaji alikuwa haelewi kabisa bwana. Tunaona akawa wameanza kugombana pale ndani. Sasa bibi akawa ameanzisha ugomvi bwana. Tunaona mshikaji Tega akawa hajui hii situation ya ugomvi imeanzia wapi, lakini bibi akawa amekiwasha kinoma noma, ugomvi ukawa mkubwa vibaya sana. Tunaona pale mshikaji anakuja kuzinduka siku ya pili bwana, anajikuta yuko chini ya mikono ya polisi bwana, wamemkamata tayari mchizi kwa kosa la kumuua mke wake. Kwa papa akawa amemtuliza mchizi Tega bwana, akae kimya vile vile asiseme chochote kwa sababu hakuna cha kujitetea zaidi ya kukamatwa tu. Akaitwa mdada wa kazi bwana kwa ajili ya kutoa ushahidi bwana. Bibi akakiri ya kwamba kweli kwa siku ya jana bwana mchizi alikuwa anagombana sana na mke wake. Baada ya kugombana sana na mke wake, kilichofuata ni yule bibi kupoteza maisha. Baada ya pale mshikaji bwana akapelekwa kwenye gereza fulani ambalo lilikuwa lina ulinzi mkali kinoma noma. Mshikaji bwana akawa analia kinoma noma bwana, anakumbuka time ambayo alikuwa na mke wake kwenye hali fulani nzuri kabisa, lakini leo yuko gerezani eti kwa kisa cha kumuua mke wake. Mshikaji akiwa gerezani bwana akawa anakumbuka mambo kibao ambayo alikuwa anafanya yeye pamoja na mke wake, machozi yakawa yanamdondoka tu mchizi.
Hii inaitwa Prostalix, maalum, ni kubwa sana kwa sisi watu wazima au wazee, kwa mgonjwa wetu ambao umeenea sana ambao unaitwa tezi dume. Mimi nimetumia hii na sasa hivi niko na afya njema kabisa. Unangoja nini? Ina kinga kama utakuwa hujapata, lakini bado pia inatibia kama ulikuwa umeshapata tayari.
Prostalix, kiboko ya tezi dume, uondoa uvimbe wa tezi dume, udhibiti saratani ya tezi dume, husaidia matatizo ya mkojo na kibofu cha mkojo, uimarisha vichocheo homoni ya kiume, urejesha nguvu za kiume, ukinga figo na kudhibiti mawe kwenye figo. Kama bado hujapata madhara, tumia Prostalix kujilinda mapema. Tumeelewana sasa?
Tafadhali tumia Prostalix kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya ugonjwa ambao unasumbua sana kwa sisi watu wazima na wazee, ugonjwa wa tezi dume.
Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0781 399988 na mzigo unafika popote pale ulipo. Leo tunamwona mshikaji bwana baada ya kulia sana wakiwa waliendelea kupiga kazi gerezani, akawa yuko na mchizi wake mmoja hivi. Temu ambayo alikuwa anapiga kazi bwana, tunaona yule mshikaji bwana ni mjanja fulani hivi, akajifanya kama vile mguu wake umevunjika ili tu apate time ya kupumzika. Temu ambayo mshikaji anazuga bwana, tunaona askari naye alikuwa mjanja bwana. Askari bwana akatangaza, washikaji, yeye tayari ni time ya kwenda kwenye meli. Tunaona pale pale mshikaji akakanyaga vizuri kwa sababu alichokuwa anakitaka alikuwa anataka apate time ya kupumzika. Askari pale akamwambia, wewe acha ujinga wewe, huo mguu wako haujavunjika, hebu rudini mkapige kazi pale, mimi nilikuwa nawatega tu. Huyo mshikaji bwana anaitwa Lenda bwana, tunaona ana muda fulani mrefu kinoma akiwa gerezani pale, kwa situation nyingi sana ambazo alishakutana nazo, mshikaji tayari ameshaizoea ile hali ya pale gerezani. Mshikaji bwana alivyokutana na mshikaji akamkubali kinoma noma, akaona huyu mshikaji yuko vizuri sana, hivyo akaona kwamba huyu mshikaji atakuwa mwanangu kinoma noma. Tega na Lenda bwana gerezani bwana, mambo yakawa yamenoga, yani ushikaji fulani hivi, ukaribu fulani hivi, unyamwezi wa pamoja na kila kitu akawa anakifanya pamoja. Huyu Lenda bwana alikuwa anajua vitu kibao bwana, kwa hiyo pale ndani akawa anajitahidi kufanya vitu vingi sana, mara afungue makufuli, mara afanye nini. Kwa hiyo ni mchizi fulani ambaye alikuwa ana vitu vingi sana kichwani kwake. Mchizi akiwa gerezani alikuwa smart kinoma noma, lakini sema tu ndo ile ya kwamba mchizi yuko kwenye nondo. Tega akiwa gerezani tunaona leo akatembea na bibi mmoja hivi ambaye alikuwa ni wakili bwana, akawa amekuja pamoja na mshikaji wake ambaye ni Tunde. Sasa Tunde bwana ndo anasimamia kampuni ya Tega, hivyo akawa anamwambia kwamba watapambana na kufanya kile ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba mshikaji anatoka. Basi wakawa wanamfariji pale bwana. Baada ya pale tunaona mshikaji akiwa na mwanae bwana, wakawa wanaendelea kupiga stori na kusimuliana misala na vitu ambavyo vimewafanya wakawa wako pale gerezani. Basi leo bwana wakawa wanapiga stori wanasimuliana bwana, imekuwaje kila mtu akawa yuko pale gerezani. Lenda bwana akawa anamsimulia Tega, anamwambia mwanangu, sikiliza. Mi bwana nilikuwa na mtoto bwana ambaye alikuwa na umri wa miaka 13. Basi huyu mwanangu bwana alikuwa anaumwa vibaya sana. Sasa ndani sikuwa na kitu chochote yani mwanangu, hata ile punye. Na mwanangu bwana alikuwa anatakiwa apate kama milioni 20 hivi kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Nikaona mwanangu hawezi kufa kizembe mwanangu, nikavamia ATM mwanangu, nikaenda kuvunja, na time ile ile pale ndo nikawa nimekamatwa. Baada ya kukamatwa pale bwana, nikajikuta niko gerezani. Hiyo ndo situation yangu nzima ambayo mimi ilinikuta. Tunaona mchizi bwana akawa anaumia kinoma noma kwa sababu alikuja mle ndani kwa sababu tu ya kutafuta pesa kwa ajili ya kumsaidia mtoto wake afanikiwe operation. Na mwanae mpaka time ile pale anaumwa kinoma noma. Kwa sababu Tega bwana tunajua ni mshikaji fulani ambaye anamponga mrefu, akamwambia usijali, mimi nitakusaidia. Leo tunamwona Tunde akiwa amekuja kupiga story na mchizi wake Tega bwana. Mchizi akawa anamwambia kwamba naomba ukachukue pesa na ukamsaidia mtoto wake na Lenda.
Tunaona Tunde bwana akaamua kweli kwenda kufanya vile. Tunaona washikaji wakazidisha ukaribu wao na ushikaji ukazidi kunoga kinoma noma pale gerezani. Kwa sababu tunaona Tega bwana alimlipia pesa ya operation mtoto wake na Lenda. Da, ushikaji ukanoga kinoma noma, akawa ni zaidi ya marafiki bwana, akawa anapiga story muda wote na kujaribu kuyajenga kwa pamoja. Time inavyozidi kwenda bwana, wakili peke yake ndio akawa anakuja kumsalimia Tega, lakini Tunde amegoma, haji tena pale gerezani kwa ajili ya kumcheki mchizi wake. Tega bwana akawa anawaza kinoma noma jinsi ambavyo anakuwa anazungumza na wakili. Leo tunaona Tega bwana gerezani akawa anajaribu kuwaomba wana bwana wajaribu kuforce simu ili aweze kupata simu na kujaribu kuzungumza na mwanae Tunde. Wakafuata wauni bwana ambao walikuwa wamepinda kinoma noma, tunaona kama ni manyampala fulani hivyo washikaji, wakawapatia ule mchongo mzima wa kutaka kupata simu. Bwana Nyampala mwenyewe ni mchizi mmoja mfupi hivi, ukimwangalia sura yake ni kali kinoma noma. Wakawa wanajaribu kuforce pale ili waweze kufanikiwa kupata simu bana. Mwisho wa siku wakapata simu. Siku inayofuata bwana, tukamwona Tunde amekuja gerezani bwana kwa ajili ya kumtembelea Tega. Tunde akawa anamwambia Tega, mwanangu, hii kesi yako imekaa vibaya sana. Na hii kesi ilivyokaa mwanangu, kuchomoka ni ngumu sana. Ndio maana hata saizi sifuatilii sana hii situation ya hii kesi. Time inavyozidi kwenda bwana, tunaona Tega bwana akawa amechukua simu tena gerezani bwana, anajaribu kumpigia mwanae Tunde. Mara ghafla simu ya Tunde bwana akapokea mtoto. Aliyepokea simu bwana alikuwa mtoto wa Tega bwana. Anashangaa simu imeita nyumbani kwa Tunde lakini ikapokelewa na mtoto wake. Tunde akawa anashangaa kinoma, ina maana Tega yuko karibu na mtoto wangu. Mara ghafla mshikaji akashangaa kusikia sauti ya kike bwana ikiwa inafoka, wewe kwa nini umepokea hiyo simu? Mshikaji akashangaa bwana, kumbe mke wake bado yuko mzima na yeye siku zote alikuwa anajua kwamba mke wake alikufa. Na kumbe mke wake bwana ameolewa na mshikaji wake ambaye ni Tunde. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Tunaona mshikaji akawa amepagawa kinoma pale gerezani, anajiuliza ni nini ambacho kiko chini ya carpet hapa. Da, ile kamchanganya kinoma mshikaji, akafikiria ni kitu gani ambacho anaweza kufanya sasa. Huku bwana kwa Fola bwana, kumbe Fola tayari anaishi pamoja na mchizi Tunde. Kumbe mshikaji bwana ndo alimshawishi siku ya harusi bwana achukue kile kinywaji bwana ili akamwekee mshikaji, ili wamtengenezee mchezo bwana, ili Tega aonekane ya kwamba yeye ndo alimuua mke wake Fola. Alafu baada ya pale Tega apelekwe gerezani ili Tunde pamoja na Fola wao waishi pamoja. Tunaona Fola kuna time bwana anakumbuka ile tukio ambalo alimfanyia mume wake, anajua kwamba alimfanyia mume wake tukio ambalo lilikuwa ni la kikatili vibaya mno. Tunaona Fola kila akikumbuka bwana huwa anaumia kinoma, lakini mshikaji huwa anamtuliza na kumwambia kwamba usijali kuhusiana na hilo. Huyo mchizi yuko gerezani huko, sisi tuna maisha yetu mapya, tuendelee kula maisha, acha kumuwaza mtu ambaye anachezea nondo huko. Mwisho siku mchizi anamkumbatia bibie na kumweka sawa kimahaba, ambaye tulia mtoto mzuri, acha kuwazawaza wajinga huko. Tunamwona Tega bwana gerezani akawa amepagawa kinoma, anapanga mipango kwa ajili ya kutoroka. Mchizi bwana akawa anajitahidi kusoma ramani ya gereza kujua huku ni wapi na huku ni wapi, akatumia muda fulani hivi kwa ajili ya kuisoma ile ramani ya gerezani. Kuna dei moja bwana, usiku kabisa, usiku mzito, mshikaji Tega bwana akawa anatoroka gerezani. Tena mambo mshikaji alikuwa anajikataa bwana, pale pale tunamwona Lenda akimkamata bwana, kumbe alikuwa anasoma picha zima la mshikaji na kujua kwamba mshikaji mpango wake ni kutoroka. Ile time ambapo mchizi anataka kuanza kutoroka, mshikaji akamfuata bwana, mshikaji wake Lenda akamwambia, wewe huwezi kutoroka peke yako, humu ndani tunatoroka mimi pamoja na wewe. Bwana Lenda bwana ana akili fulani za hatari sana, ni yeye time ambapo amekaa na mshikaji alikuwa anamsoma na akawa ameshagundua kwamba huyu mchizi plani yake ni kutaka kutoroka hapa gerezani. Mshikaji baada ya kumsoma mchizi wake bwana, yeye alishaanza kuseti kabisa mipango na kujua njia gani ambayo wakitoroka watapita. Tunaona washikaji bwana wakaamua kutoroka zao, na kweli bwana wakafanikisha kutokana na njia ambazo Lenda tayari alikuwa ameshaziandaa muda mrefu. Baada ya kutoka gerezani, mshikaji bwana Tega akaona hakuna issue tena nyingine, akafunga safari moja kwa moja mpaka kwa wakili wake. Akamwambia wakili wake, nimetoroka gerezani makusudi kwa sababu najua sina hatia, niliambiwa kwamba nimemuua mke wangu, lakini mke wangu bado ni mzima. Sasa sikiliza, nimerudi kulipiza kisasi kwa yule ambaye amejaribu kunifanyia hivyo mimi. Tunaona Fola bwana akiwa ametulia zake, anaona habari ya kwamba mshikaji Tega ametoroka gerezani. Mara ghafla kwa Fola bwana simu inaita. Ile anashangaa tu mlango unafunguliwa. Ile kufungua mlango tu anamuona mshikaji Tega bwana anaingia zake ndani. Tega akaingia kibabe kabisa bwana, alafu akaanza kutazama na kumwangalia mke wake. Tunaona mwanamke bwana akaanza kuomba samahani pale, lakini pale pale mshikaji naye akawa anatokea bwana. Mshikaji alivyofika tu jamaa akawa anamuuliza bwana, nataka kujua ni kwa nini uliamua kunichezea mchezo mbaya huu. Mshikaji akamwambia kwamba hakuna kingine zaidi ya kwamba nilikuonea wivu baada ya wewe kufungua kampuni na mwisho wa siku ukapata mke mzuri sana. Tunde akamwambia kwamba nilikuonea wivu tena kwa sababu ndoto ya kufungua kampuni ilikuwa ni ndoto yangu. Mshikaji akasema baada ya kushindwa kutimiza ndoto yangu nikaonea kwamba bora nikufanyie kisanga kile pale kwa kumshawishi mke wako ili uweze kwenda gerezani na mimi nibaki na mke wako. Bwana Tega alivyojua yale yote akamwambia asante sana, lakini naamini kabisa ulichokifanya kitakurudia wewe mwenyewe. Pale pale tunaona polisi bwana wamekuja kwa ajili ya kumkamata Tunde pamoja na mke wake, wale ambao walicheza ile njama ya kumfanyia mchizi Tega kama vile ameua wakati mchizi hakuhusika na mauaji. Baada ya pale bwana wakawa wamekamata wale wawili na kupelekwa gerezani moja kwa moja kwa sababu walikuwa wamemsingizia mchizi kesi ambayo ilikuwa ni kesi fulani ya uongo kabisa yani.
Mshikaji Tega akiwa na Mwanaelenda bwana wanakuja moja kwa moja mpaka kwa mwanasheria bwana. Wanafika pale, mshikaji Tega bwana anafanikiwa kumuona mwanae. Baada ya mchizi kuwa amempata mwanae bwana, akamchukua mtoto wake na kuamua kuanza kuishi naye yeye mwenyewe. Baada ya pale bwana, tunaona mshikaji bwana akawa amefanikisha ndoto yake kabisa ya kulipiza kisasi wale wawili ambao walimchezea mchezo wa uongo kwa wamekamatwa na kupelekwa jela na kifungo chao kilikuwa kifungo cha maisha, lakini mshikaji
Hii inaitwa Prostalic maalum, ni kubwa sana kwa sisi watu wazima au wazee, kwa magonjwa yetu ambao umeenea sana ambao unaitwa tezi dume. Mimi nimetumia hii na sasa hivi niko na afya njema kabisa. Unangoja nini? Ina kinga kama utakuwa hujapata, lakini bado pia inatibia kama ulikuwa umeshapata tayari.
Prostalix, kiboko ya tezi dume, uondoa uvimbe wa tezi dume, udhibiti saratani ya tezi dume, husaidia matatizo ya mkojo na kibofu cha mkojo, uimarisha vichocheo homoni ya kiume, urejesha nguvu za kiume, ukinga figo na kudhibiti mawe kwenye figo. Kama bado hujapata madhara, tumia Prostalix kujilinda mapema. Tumeelewana sasa?
Tafadhali tumia Prostalic kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya ugonjwa ambao unasumbua sana kwa sisi watu wazima na wazee, ugonjwa wa tezi dume.
Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0781 399988 na mzigo unafika popote pale ulipo. Juhudi zake kuanza kuishi na mtoto wake pamoja na yule wakili wake. Unajua nini, ulikuwa na mchizi wako ambaye ni Mameni Meni Palianda, Kamanda Ninja Master kwenye usukani mzima kukuongozea pini fani kali kabisa ile. Cha kufanya bwana, usiache kusubscribe kwenye channel, endelea kusubscribe, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuyajenga kwa pamoja. Na vile vile unaweza kubonyeza alama ya kengele ili kila ambacho nakuwa nakidondosha unakuwa mtu wa kwanza kukipata. Na ukifanya hivyo bwana, familia yetu inazidi kuwa kubwa. E bwana, usichomoke, usiondoke. Sinema Flix ndio habari ya town.